Habari ya mchana. God bless you. Habari ya mchana. Mungu akubariki. Shalom mtumishi wa Mungu. God bless you. Doto Jenny. Habari ya mchana. Kim Kishi. Shalom dad. Shalom Kim Kishi. Lisu, Lisifa, Chosen John, Rosie, MC Kipni. Thank you for joining. Mikago, thank you for joining. Mimi, Agi, thank you for joining. Habari ya mchana, God bless you. I'm in Mwanza. Nipo Mwanza. Mungu akubariki sana. If you in Mwanza, I can't wait to see you. Kama uko Mwanza, nakusubiria kesho, tuonane kesho. This afternoon I wanted to talk about love. I wanted to talk about love this afternoon. Tazungumza juu ya upendo na how to know if I find a true person. Mchana wa leo nataka nikupe tip mbili tatu tena juu ya upendo na nitajuaje kama nimempata mtu sahihi. Thank you for joining. Thank you for joining. Ningependa kujua pia unanifuatilia kutoka wapi. Voice low. Aha, ni add volume. God bless you. Mungu akubariki sana. Alright, nimesema mchana wa leo nataka nizungumze juu ya upendo na nizungumze pia ni namna gani nitajua kama nimempata mtu sahihi. I wanted to talk about relationship. Nataka nizungumze juu ya mahusiano. Kama hutaelewa nini maana ya upendo, basi hata ukiingia kwenye mahusiano hayatakusaidia. From Oman, God bless you. Huyu wa Oman ni May. May nafikiri ni umekuwa ukinifuatilia kwa muda mrefu sana. God bless you. Dar es Salaam, God bless you. Iringa, God bless you. Nataka nizungumze juu ya upendo na nizungumze pia nitajuaje kama nimempata mtu sahihi. Victory, God bless you. Thank you for joining. From Serengeti, God bless you. Mami P, God bless you. Ujue kama hutaelewa ni nini maana ya upendo, basi hata ukiingia kwenye mahusiano hutaelewa umefuata nini. Mahusiano yatakusumbua kama hautaelewa ni nini maana ya upendo. Na most people they don't understand what is love. Wengi wanachanganya sana. Kama hautaelewa ni nini maana ya upendo, hata ukiingia kwenye mahusiano bado yatakusumbua. From Mwanza, alright. Niko Mwanza, tuonane kesho tafadhali. Huyu ni Mika, tuonane kesho. Singida, Mbeya, God bless you. Dar es Salaam, God bless you. Ukiniambia pia uliko tafadhali, naomba niulize swali hili pia unijibu. Upendo ni nini? Upendo ni nini? Nataka nipate majibu kutoka kwako. What is love? Watu wengi pia hawajui ni nini maana ya upendo. Kwa kama hujui maana ya upendo, hata ukiingia kwenye mahusiano bado utapata shida. What is love? Arusha, God bless you. What is love? It is my question. What is love? Yes, tunajua tunaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya love, but what is love?
Songwe, all the way from Songwe, God bless you. What is love? Msaidie tafadhali kama unajua. Nimeuliza what is love, kama kuna mtu anaelewa please nisaidie. Kama unaishi leo, nataka pia uelewe kwamba you are born to people. Ulizaliwa ili kugusa maisha ya watu wengine. You are born to touch others' life. Ulizaliwa kwa ajili ya watu. You are born to impact people. Ulizaliwa kwa ajili ya watu wengine. Swala la kama ulizaliwa kwa ajili ya watu wengine sio swala la I want to be happy. Unawasaidiaje watu wengine? Yes, life is all about being happy, lakini elewa ulizaliwa ili kuimpact watu wengine, ili kuchange life. Ulizaliwa ili kuchange maisha ya watu wengine. Sasa what do you do for love, for life? Unafanya nini for living? Ni muhimu sana. Watoto wanaosema leo kwamba wamezaliwa kwa ajili ya watu wengine. Ukisema nimezaliwa kwa ajili ya watu wengine, manake ninataka kubadilisha maisha ya watu wengine. Ninataka watu wengine wawe na maisha mazuri, ninataka kuimpact, ninataka kubadilisha familia, ninataka kubadilisha dunia. Watu wa namna hii ni watu wenye vision, na siku zote watu hawa wana vita. Siku zote watu wa namna hii wana vita. Shetani hatakuwa na vita na wao, atakuwa na vita na ile vision walionayo. Kwa wakati mwingine vita ulionayo sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kile kitu ulicho nacho. Alright, what is love? Upendo ni kutoa kwa ajili ya mwingine, sacrifice. Upendo ni kujua thamani ya utu wa mtu. Alright, huyu ni Victoria Kalinga. Victoria Kalinga, ningetaka kujua, ningetaka kupata emphasis zaidi ya hilo ulilolizungumza. Huyu ni Teddy anasema upendo ni hali ya kumpenda mtu kutoka moyoni, kumpenda kama alivyo. I mean kumpenda sio bila kujali mapungufu. Teddy, I don't agree, si agree na ulichokizungumza Teddy. Yeah, ni kweli ulichokizungumza Teddy, lakini when it comes kwenye swala la mahusiano, we don't need this kind of love. We don't need this kind of love. Teddy, ulichokizungumza huyu ni Teddy Warema, ulichokizungumza, it's only God can offer that kind of love. Teddy Warema, you hear what I said? Si Teddy Warema, si agree kabisa na ulichokizungumza. It is only God can do what hicho ulichokizungumza. It is only God give that kind of love. Sasa linapokuja, ndio maana nikasema watu wengi wanaoingia kwenye mahusiano leo, mahusiano yanakuwa ya shida kwa sababu they don't understand what is love is. Mtu anakuambia upendo ni agape. It is only God can give that kind of love. Swala la mahusiano, unapoingia kwenye mahusiano, you don't need agape love. Hakuna mwanadamu anayeweza kutoa agape love. It is only God can give that. It is only God can give that. Huwezi ukaniambia eti upendo ni kujitoa bila kujali au bila kuangalia unapata nini. That is only God can do that. When it come swala la relationship, it is the other things. It is the other things. Kumbuka ni Mungu pekee anayeweza kutoa bila kutaka kitu, bila kuangalia. When it comes Kwamba ni swala la mahusiano. Likija swala la relationship, love is all about feeling. You cannot, swala la mahusiano, watu wanachanganya kati ya upendo wa mahusiano na upendo wa Mungu. You cannot love someone ambaye hauna hisia naye. Kwa hiyo likija swala la mahusiano, tunaelezea upendo kama ni kitu cha mahusiano. Love it is feeling. Kwenye swala la mahusiano, love ni feelings. If you don't have feelings with somebody, you cannot love him. If you don't have feelings with somebody, you cannot love him. Kwa swala la mahusiano, upendo wa mahusiano, we can define it by feelings, hisia. Hisia. Asikudanganye mtu kwamba swala la upendo hisia haipo. Hisia ni muhimu sana kwenye swala la upendo, haswa haswa wa mahusiano. Na kwa nini nimesema Teddy si agree na wewe? Upendo sio swala la kumpenda mtu alivyo. No, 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 no. Likija swala la upendo, lazima uweze kutofautisha kati ya upendo ule wa kimungu na upendo wa mahusiano. Wana wa Mungu, likifika swala la upendo wa mahusiano, kuna kitu unakitaka kwa mtu, lazima kuna kitu. Kwa nini ulimpenda? There must be a reason. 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 Swala la mahusiano, you cannot, uweze ukaniambia nimempenda tu bila sababu. No, no, no. That is not true. There must be a reason. Kwa nini unampenda? Kwa sababu swala la mahusiano ni swala la hisia. Lazima niliwahi kusema siku moja, mtu anayekuoa au mtu unayeolewa naye lazima awe attractive kwako, akuvutie wewe, sio avutie watu wengine. Kuna mtu anajaribu kuelezea kitu hapa. Upendo ni hisia. Yeah, huyu ni Queen. Yeah, upendo ni hisia, nakubaliana. Upendo ni hisia, ni ile hali mtu anahisi ana amani na furaha juu ya mtu au kitu. Yes, ninakubaliana na wewe. Haswa haswa Queen, huyu ni Queen amejibu. Likija swala la upendo wa mahusiano, hisia ni za muhimu sana. Hisia ni za muhimu sana. Likija swala la mahusiano, sio swala la agape kind of love. No, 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 no. Nobody can give that. It's only God. It is only God. Nisikilize kitu nitakachokisema kikusaidie mara moja. Niliwahi kusema swala la kumchagulia mtu mume, ili swala ni Mungu alilitaka. Swala la kumchagulia mtu partner au kumchagulia mtu mke ni Mungu alilitaka, sio mwanadamu alilitaka. Unaona Mungu anasema si vyema mtu kuwa peke yake, kwa hiyo akamfanyia msaidizi. Okay, pamoja na kwamba ni Mungu aliamua kumfanyia mwanadamu msaidizi kwa sababu ya ile hali ya loneliness ambayo mwanadamu alikuwa nayo, ilimlazimu mwanadamu achukue hatua ya kukubaliana na kile kitu ambacho Mungu alimtafutia. Swala la kupata a right partner, nisikize kwa makini. Swala la kupata a right partner ni swala la kumwomba Mungu kwamba Mungu, ninahitaji kupata a right partner. Unahitaji kumwomba Mungu sana akupatie right partner. Kwa sababu gani unahitaji kumwomba Mungu akupatie a right partner? Nilisema maamuzi ya kuoa au uolewe na nani, haya maamuzi ni ya muhimu sana, kwa sababu haya maamuzi yanaweza yakaleta effect kwenye future yako nzima, kwenye destiny yako nzima. Yule mtu ambaye utaolewa naye au yule mtu ambaye atakuoa ataamua hatima yako iweje, hatima ya maisha yako iweje. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana, ni swala ambalo linamhitaji Mungu, ni swala ambalo linamhitaji Mungu kwa asilimia karibu 100. Swala hili la kwamba niolewe na nani au nimuoe nani linamhitaji Mungu kwa asilimia 100. Wana wa Mungu, pamoja na kwamba swala hili linamhitaji Mungu kwa asilimia 100, Pamoja na kwamba Mungu atakuwepo kwenye hiyo kufanya connection ya yule right partner kwako, lakini kuna vitu vya muhimu sana vya wewe kufanya. Unapaswa pia urealize kwamba huyu mtu aliyekuja ni right person kwangu, kwa sababu wakati mwingine Mungu hatakupa kitu kile ambacho wewe hukitaki. Mungu atakupa kile kitu ambacho wewe mwenyewe umekichagua. Unasema okay, huyu ni mtu wa kwangu sahihi. Mungu atakupa baada ya wewe kukubaliana na yule mtu kwamba ni a right person, ni right person. Nianze kuzungumza kwanza na wanawake. Nitajuaje kwamba huyu mwanaume niliyempata ni a right person? Nitajuaje? Nitajuaje kwamba huyu mwanaume niliyempata ni a right person? Wana wa Mungu, likija swala la mwanamke kutaka kujua kwamba aliyempata ni right person, kuna jambo moja la muhimu sana la kuangalia. Nisikize kwa makini. Likifika swala la mwanamke kutaka kujua kwamba mtu niliyempata ni right person, kuna jambo la muhimu sana la kuangalia. Kuna jambo kubwa la muhimu sana la kuangalia kwa upande wa mwanamke kuangalia, je, huyu mtu niliye naye kwenye mahusiano au huyu niliyempata ni right person? Likifika swala la mwanamke kutaka kujua kwamba is this a right person, wana wa Mungu, hatuangalii namna alivyo, sura alionayo, hatuangalii handsome, hatuangalii pochi alionayo, badala yake tunaangalia mwanaume mwajibikaji, cultivator, mwanaume mwajibikaji. Wanawake nisikilizeni, haijalishi utampata mwanaume mzuri kiasi gani, kama sio mwanaume mwajibikaji, hiyo ndoa haitakufaa. You need, kigezo cha kwanza unachopaswa kukiangalia wewe mwanamke unayetafuta mwanaume, kigezo cha kwanza unachopaswa kukiangalia ni mwajibikaji. Je, huyu mwanaume ni mwajibikaji? A cultivator. Kwa nini nasema ni cultivator? Mwanaume ameumbwa kwa asili ya ukulima, upandaji. Kwa mfano mwenye shamba, mwanaume kiroho, mwanaume ni mtu wa kupanda, ni mtu wa kushughulika sana. Kama sio mwajibikaji, huyo mwanaume hakufai. Wana wa Mungu, tumeambiwa, isikize kwa makini hata kama uko kwenye ndoa, tumeambiwa kwamba wanawake wanapaswa submit kwa wanaume, lakini ni vigumu sana kwa mwanamke kusubmit kwa mwanaume ambaye si mwajibikaji leo. Sikilize kwa makini. Wanawake wanapaswa wasubmit kwa wanaume. Manake wewe mwanamke uliyeko kwenye ndoa, Biblia inakwambia unapaswa usubmit kwa mume wako. Ni vigumu sana kusubmit kwa mwanaume ambaye sio mwajibikaji leo, lakini automatically, nisikilize, kuna vitu vingine ukivielewa vitakusaidia sana. Automatically mwanaume akiwa ni mwajibikaji, manake akijua yale majukumu yake, any kind of woman atasubmit kwake. Mwanamke yoyote yule atasubmit kwa mwanaume ambaye ni mwajibikaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama mwanamke unachopaswa kukiangalia, je, huyu mwanaume ni mwajibikaji? Anafahamu majukumu yake? Anafahamu majukumu yake. Sio swala la kanisa kusema kwamba wanawake watiini waume zenu. Mwanaume anapaswa ajue majukumu yake. Kitendo tu cha mwanaume kujua majukumu yake, mwanamke yoyote yule atasubmit kwake. Kwa hiyo hiki kigezo cha kwanza cha kuangalia, je, is he a cultivator? Yeye ni mwajibikaji? Yeye ni mwajibikaji? Akipatikana mwanaume yeyote yule ambaye ni mwajibikaji leo, ni rahisi sana kwa mwanamke kusubmit kwake. Hiki kigezo cha kwanza ni cha muhimu sana. Sijui kama umeelewa nilichokizungumza. Kigezo cha kwanza, wewe mwanamke unayetafuta, wewe binti unayetafuta mwanaume, wewe binti unayetafuta kumuoa, kuolewa, kigezo cha kwanza cha kuangalia, je, mwanaume ni mwajibikaji? Moja kati ya matatizo makubwa yanayoendelea kwenye ndoa leo ni wanaume wanataka wanawake wasubmit kwao wakati wamekwepa majukumu yao, hawaelewi majukumu yao. Kwa hiyo unahitaji kumpata mwanaume ambaye ni mwajibikaji. Hopefully point ya kwanza imeeleweka. Kumbuka tuna yale maombi ya single kwa ajili ya finding for a life partner.